Izzo B, ni aje bro?
Poa, namna gani?
E bana, fresh Gami Dee hapa Ice FM.
Niambie mwanangu.
E bana, poa poa sana. Umeturudisha kwenye mziki fulani hivi wa kitambo mzee. Yaani hizi bunkuba kama zilipita hivi, tumeona mziki wa hip hop umelainisha au umerudi kwenye ngumu kabisa kule mzee. Hongera kwanza kwa hilo.
Nakushukuru sana mwanangu.
Asante. Hivi wakati unafikiria kuachia hii ngoma, hujawahi yani ulikuwa wazi kwamba au kuwa na hofu, wasiwasi, kuhofia kwamba da itapokelewa hii ngoma wakati watu washahama huku kitambo?
Haikunipa tabu sana kwa sababu ya kitu ambacho nimeimba, kwa sababu ya content ambayo ipo, ni unajua nimeongelea marafiki na marafiki hawana, yani marafiki haijalishi umri, jinsia, kila mtu ana rafiki, au sio?
Yep.
Kwa hiyo sikuwa na wasiwasi sana kiukweli, sikuwa na wasiwasi sana.
Na hii ngoma imetambulishwa kama ni ya kwako Izzo Bizness, kama vile wanasema ni solo artist, lakini mwisho wa siku design kama tunamsikia Abela humo ndani, issue ambayo inaturudisha kule kule kwamba inaweza ikawa pia The Amazing na vitu kama hizo. Hii imekaaje pia?
Hapana, hapana, kwa sababu si unajua kitu unatangaza, unaambia watu kabisa labda hii ni solo au hii ni group. Kwa hiyo hii ilikuwa ni solo project yangu, na kulikuwa idea ya kumweka Abela mwanzo haikuwepo, kusema tulikuwa tuko wote studio na tukaona tunahitaji sauti za kike, na yeye ni mwimbaji mzuri afu yupo. Kwa hiyo hata mwenyewe mwanzo alivyokuwa kawekwa alikuwa hataki kuandikwa wala kutokea kwenye video. Kwa hiyo mimi ndo nikamwambia inabidi kwenye video pia utokee, au sio? Kwa sababu umeshatangaza ni solo project na umefanya vizuri, kwa hiyo sidhani kama italeta shida, na watu wameipokea hivyo hivyo, kwa hiyo all good. Yani
Yes, vizuri. Kwenye video naona nyoka fulani hivi ambaye amemtumia. Yule nyoka ni editing au alikuwepo real na nani location hivi?
yule ni Chatu kabisa, yani yule ni Chatu kabisa. Na moja kati ya scene ngumu kushoot ilikuwa ni kushoot naye yule, kwa sababu ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kumuona Chatu pia live na kwenye kumbeba, yani kila nikikumbuka na namna alivyokuwa akizunguka, yani ni kitu ambacho hakinitoki pia. Kwa hiyo yani ilikuwa ni scene ngumu sana kushoot kwenye video.
Sasa wazo la kumtumia yule Chatu limetoka kwa nani mpaka mkaamua kumtumia kwenye video, na maana yake halisi ilikuwa ni nini kumweka Chatu mkubwa kama yule kwenye video?
Yeah, kwa sababu unajua nyoka ni, unajua tulikuwa tunaongelea marafiki ambao wanaigiza ni marafiki zako, lakini mwisho wa siku ni wanaleta unafiki, au sio? Masnitch tunawakoo. Na mara nyingi shetani ama mtu ambaye anafanya mambo kinyume na vile ambavyo inatakiwa umfanyie mwenzako, yani si tunamuita ni snitch ama tunamfananisha na nyoka. Nyoka ni shetani, au sio?
Yep.
Nyoka ni mdudu ambaye unaweza ukakaa naye unampa kila kitu na nini, lakini siku ukiingia tu kwenye 18 zake anakugonga unakufa, yani, au anakumeza. Ushaelewa? Kwa hiyo marafiki wanafiki ama marafiki wa kuigiza ndo tumewafananisha na nyoka.
Okay, naona pia kuna washikaji wamechorwa usoni alafu wakidance dance fulani hivi. Nachotaka kujua pia wazo lilikuwa la director au ni wazo lako wewe pia?
Ni idea ambazo tulikuwa tunashauriana pale na Nick Dizo. Ile kwa ajili tunajua ni hip hop, alafu hip hop kuna black, kuna wanasema kuna black dancer na nini. Kwa hiyo ni baadhi tu ya vionjo ambavyo tumeweka, mtu anacheza cheza anajikunja kunja na nini, ili hata mtu anayetazama video na kusikiliza wimbo kwa wakati huo anakuwa ana enjoy pia.
Kuna ngoma inaitwa Sihitaji Marafiki ya Fid Q. Naanza kufananishia mle, labda hii ngoma uzao wake umetokana na ile ngoma Sihitaji Marafiki au ni acheni aje?
Idea sababu unajua idea siku zote zinafanana, kwa sababu hata kusema kama sihitaji marafiki au rafiki au rafiki wa kweli, labda tuseme ya Marehemu Langa, ni kwamba ndio sana sana unakuwa na nyimbo zinaitwa labda sijui I love you. Utaona tu ziko nyimbo kibao zinaitwa I love you, I love you, I love you, sio? Lakini inategemeana na kila mtu kuongelea lengo gani. Mimi nimeongelea kwenye yupi ni rafiki bora, yani yupi ni rafiki wa ukweli, au sio? Hizo track nyingine pia wana namna ambavyo wao wameelezea katika muono wao pia. Kwa hiyo mimi ni kitu ambacho nimekiongelea, kitu kile ambacho yupi ni rafiki, kwamba rafiki wa kweli ni yule ambaye anakaa kwenye kipindi chote, iwe shida ama raha, ama ni yule ambaye anakuja kwenye raha tu. Ushaelewa? Yeah, hiyo ndio ilikuwa point yangu.